So kama unakumbuka niliwaambia kwamba kuna aina mbili za payment pages, fixed na catalog. Na tukawa tunaongelea kuhusu fixed na custom feature. Kwa hiyo tunaendelea kuongelea kuhusu catalog type of payment page. So hapo unaenda huku mkono wako wa kushoto na unabonyeza hapo kwenye payment pages. Ukibonyeza kwenye payment pages unaona hapa kuna pages, payments na catalog. So unabonyeza catalog. Ukishabonyeza catalog unaenda kwenye products. Okay, so hapo these are the products that nimeziweka tayari for myself, lakini nitaonyesha jinsi ya kuweka hiyo products. Kwa mfano, let's say shop yako inauza simu kadhaa na unataka kuupload simu kadhaa. So unabonyeza hapo new product, unaweka hapo picha yako ya simu, unaandika labda simu, name of the phone is iPhone. Unaweka description, phone nice, unaweka na labda price, let's say 1 million, na hapo category. Now category is also inakuwa very important, na kama hauna category unaweza tu ukabonyeza hapo plus sign, kwenye plus sign na uka add a category, let's say phones, and then unabonyeza. Pia kuna hii feature ya kutrack quantity, which is very good, so kila mtu ajue like, okay, how much is the quantity na una simu ngapi. Let's say una simu 100. Na hapo it's very important to upload your picture. Kwa hiyo ukibonyeza tu hapo you'll be taken to the things that you can upload. Let's say this one. Let's imagine that's a picture, that's the phone picture. And then hapo unabonyeza tu una add product. Kwa hiyo ukisha add product, that's how you add products. Kwa hiyo unakuwa na multiple products zinazoonekana. Alafu kwenye categories, kama unakumbuka niliandika phone category. Kwa hiyo phone category ina automatically inaji add hapo, na pia unaweza uka add category kama ungependa, like manually unabonyeza category, unaandika labda let's say the next category ni food, alafu labda unaweza ukaweka there's 50 and una add category, and it's that easy. So ukirudi labda unataka kutengeneza page tena, unataka kutengeneza page tena, una add, unabonyeza tena new page, and hapo kwenye category unaona ukibonyeza category tayari your products ina show up. Kwa hiyo all you have to do is to press the amount of products you want and unafuata the same exact instructions kama mwanzoni, unatengeneza, and that will be your payment page. And you can now send the link of the payment page to all your customers au ukaweka kwenye any of your bios on social media, na watu wataona your products and what you're selling and for how much for. Lakini pia kuna payment link, which is similar to payment pages but a bit easier. So unachokifanya hapa kwenye payment link, unabonyeza payment link. Kwa hiyo unaona hapa there's so many links. I have so many links. But ukishabonyeza payment link, unaweza ukabonyeza hapo plus new payment link and unabonyeza your profile. Kama unakumbuka tulitengeneza profile, unaandika hapo profile, and let's say unataka custom kama nilivyokuwa ninaongelea, kwa unabonyeza custom and unaandika short description. Nimesema beauty, so let's say nails. Sorry. And then unaweka muda inayoweza ku-expire. Let's say for me just an hour is more than enough, and we'll create your payment link. Kisha create your link, una copy link, alafu niwaonyeshe inavyofanana kwenye browser. So inafanana hivyo kwenye browser. Kwa hiyo kama mtu anataka ku pay let's say 8,000, Hivyo hivyo kama mwanzoni nilivyowaonyesha. And that is it for payment pages and payment links. It is very simple, ni very very easy. Kwa hiyo yes, thank you, asanteni sana kwa kunisikiliza, and don't forget to just snipe it.